Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika wasaa wa kujifunza neno la Mungu. Karibu sana. Kwa majina naitwa Veronica Holela. Leo ni siku njema sana ambayo Mungu amefanya. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi endelea kukaa katika channel hii ukapata kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo litakuvusha, litakutoa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine katika maisha yako, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kimwili. Kuna kitu Mungu atazungumza na wewe kipya ambacho pengine hujawahi kukisikia, pengine hujawahi kuona, pengine hukuwahi. Maana kuna neno la Mungu kila siku kwetu ni jipya, kwa sababu kila siku, kila unapolisikia neno la Mungu kuna kitu Mungu anazungumza na wewe. Kuna namna fulani Mungu anafanya mabadiliko katika maisha yako. Tuombe. Baba, nalishukuru jina lako, asante kwa wakati huu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa. Sema nasi, zungumza nasi, nifunulie yale ambayo yako sirini, ambayo unataka nijifunze na mtu huyu ambaye ananisikiliza sahihi apate kujifunza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Karibu, karibu sana, na huu ni muda wa kwako kulisikia neno la Mungu, na channel hii ni kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na mara kwa mara huwa ninaweka mafundisho mbalimbali ili watu wakapata kujifunza na kulisikia neno la Mungu. Na leo tunaenda kujifunza kwa habari ya laana ya Labani. Kuna somo nimelifundisha linaitwa Vita ya Labani. Unaweza ukaenda kuliangalia na kujifunza kuhusiana na vita ya Labani. Lakini leo sasa tunaenda kuangalia sasa laana ya Labani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini laana ya Labani? Ni kwamba Labani alilaaniwa au Labani alitoa laana? Yaani ni kitu gani tunachokizungumza kwa habari ya laana ya Labani? Kama vile ambavyo tunajifunza kuhusiana na baraka ya Ibrahim, nimefundisha somo la Abrahamic blessing. Unaweza ukaenda ukaliangalia somo la Abrahamic blessing ukaliona. Kama tunavyojifunza kwa habari ya Abrahamic blessing, baraka za Ibrahimu, vile vile leo Roho Mungu ameona tufunuliwe na tujifunze kwa habari ya laana ya Labani. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Labani alikuwa nani? Huyu Labani alikuwa ni kaka yake na Rebeka. Kaka yake na Rebeka, yaani mjomba wa Yakobo. Kumbuka Isaka, labda nianze kidogo juu. Ibrahimu baba yetu wa imani alimzaa Yakobo, alimzaa Isaka. Isaka alizaa Esau na Yakobo. Isaka aliolewa, alimuoa Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka mke wake alikuwa ni Rebeka. Huyu Rebeka alikuwa na ndugu zake, na mmoja wa ndugu zake walikuwa ni nani? Ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni Labani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nini kinanikuta nachanganya. Kwa hiyo mjomba wa Rebeka alikuwa ni nani? Kaka wa Rebeka alikuwa ni Labani. Labani alikuwa ni kaka wa Rebeka. Sijui kama naeleweka, maana hata mimi mwenyewe kama najichanganya. Labani alikuwa ni kaka yake Rebeka, yaani alikuwa amezaliwa pamoja na Rebeka. Nakumbuka zamani kabla walikuwa wanaoana ndugu, kwa sababu kuna Adam na Eva. Adam na Eva walivyoumbwa hakukuwa na wanadamu wengine, si ndio? Kwa hiyo wao ndio walikuwa kama wanadamu wa kwanza, wakaanza kuzaliana. Kwa hiyo walivyoanza kuzaliana, walivyomzaa Kaini na Habili, ni kwamba walikuwa wanazaa na watoto wa kike. Umeona? Kwa hiyo wale watoto waliokuwa wanawazaa hao hao wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanaoana. Umeelewa? Kwa hiyo hata baba yake Labani alikuwa ni kaka yake Ibrahimu. Sio kama unanielewa. Baba yake Labani alikuwa ni kaka yake Ibrahimu. Na Ibrahimu yeye aliahidiwa baraka kwake na kwa uzao wake. Kwa hiyo Rebeka hakuwa kwenye ule uzao wa Ibrahimu, wala Labani hakuwa kwenye ule uzao wa Ibrahimu. Labani alikuwa na baba yake mwingine ambaye alikuwa ni kaka yake Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Ambao baba yao alikuwa anaitwa Tera.
Ndio alikuwa amewazaa hao kina Ibrahimu, Nuhu na nani anaitwa ambaye ndio alikuwa ni babake Labani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Labani na Rebeka, ndio maana sasa unaona hata Rebeka alikuwa amechukua zile tabia za Labani, na ile laana ya Labani yawezekana haikuanzia kwake, yawezekana ilianzia kuanzia kwa baba yake, alibeba ile laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Labani, kumbuka, ndio aliyemfanyia vitu vya ajabu Yakobo. Yakobo alipenda binti yake Labani ambaye alikuwa ni Raheli. Alimpenda binti yake Labani. Lakini Labani akasema sawa, wewe kama unampenda toa mahali. Okay, na mahali yenyewe ilikuwa ni kufanya kazi kwa muda wa miaka 7. Akafanya kazi kama mahali, alipomaliza kufanya kazi, Labani akamgeuka. Akamwambia unatakiwa umchukue dada yake kwa sababu huwezi ukaoa mdogo ukaacha mkubwa. Kwa hiyo hebu mchukue mkubwa acha huyu mdogo. Kwa hiyo akawa kama amemdeceive, amemfanyia deception. Na deception unajua ni lugha ya shetani, sio lugha ya Mungu. Deception ni lugha ya shetani, ndio ambayo ilifanyika pale bustani ya Eden. Pale alipokuja nyoka na kusema eti mmeambiwa ile, alifanya deception, aliwadanganya. Ni zaidi ya kudanganya, deception. Na nafikiri nimeshaifundishaga hiyo, na unaweza kuangalia mafundisho ya nyuma. Kwa hiyo Labani alifanya deception, kuamini ya kwamba kitu anachokuambia mtu ni cha kweli na sahihi, lakini kumbe sio. Nia yake ni kuja kukulaghai, nia yake ni kuja kupata faida yake binafsi mbeleni. Ndio maana ya deception. Yaani anakuongopea ili apate faida yake binafsi huko mbeleni kwa kutumia ule uongo wake. Ajinufaishe kwa kutumia ule uongo wake. Yaani wewe uamini kile anachokisema kwamba ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mtu anafanya kitu ambacho kama kinaonekana kama ni sahihi, ndio maana ya deception. Kinaonekana sahihi kabisa kwa nje, lakini nyuma ya kile kitu kuna uongo, kuna namna fulani yule mtu anataka kujipatia faida, sio kama vile anavyokuwa anakuelewesha wewe kukielewa. Kwa hiyo huyu Labani alifanya deception. Lakini sio Labani, kuna Rebeka naye ambaye ni dada yake. Dada yake pia alifanya deception kwa sababu na hii deception yaani inarudi kule kule kwa adui. Yaani deception ambayo ni deception ambayo ndani yake kuna werevu. Nyoka alikuwa mwerevu. Adui alielewa na alijua. Kumbuka shetani alikuwa anaelewa mambo ya mbinguni, lugha za mbinguni. Sio kwamba anajua lugha ya mbinguni, ila anaelewa kule mbinguni watu wanafanyaje fanyaje, Kule mbinguni vinafanyika fanyika vipi. Kwa hiyo alikuwa anaelewa. Kwa hiyo alivyofika kwa Eva akamwambia ati Mungu amewaambia msile mti huu, kwa sababu alijua Mungu lazima atakuwa ameongea nao, amewapa kitu fulani, amewaambia kitu fulani, lakini hana uhakika nacho. Lakini ili niweze kupata majibu lazima niende kama vile na mimi ninaelewa. Umenielewa? Kwa hiyo alienda kutafuta, kupeleleza ili aonekane kama yeye anafanya nini, anaelewa. Rebeka na yeye, Rebeka ambaye alikuwa ni mume wake, mke wake Isaka. Isaka alipokuwa mzee alikuwa anataka kuwabariki watoto wake. Alikuwa na watoto wake wao wawili ambaye alikuwa na Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Na nia yake ilikuwa ni kumbariki mkubwa ambaye ni Esau. Lakini Rebeka alimpenda Yakobo. Kwa hiyo Rebeka alifanya deception ili Yakobo ndio apate mbaraka. Umeona? Na Mungu aliruhusu. Unajua mtu mwingine anasema kwa nini sasa Mungu aliruhusu? Mungu anaruhusu kwa sababu tayari ni kitu ambacho kiko ni kitu ambacho Mungu tayari ameshakiweka katika formula. Mungu akishapanga kitu kinakuwa hivyo hivyo. Pengine ukoo unavyoendelea, pengine Esau ndio ukoo wake ungekuwa umepata baraka, lakini baraka yake ilikuwa shifted akaipata Yakobo. Ndio ilivyo hata katika maisha. Ukishaenda katika formula ya kimungu, yule ambaye ameenda kwenye ile formula ya kimungu ndio anayepata, ndio anayepewa kile kitu, ndio anayebarikiwa.
Mko kanisani, mko watu watatu, labda watatu kanisani, kanisa moja, mchungaji mmoja, wote mmeenda kuombewa. Na wote mmeenda kuombewa na mnafanya interview kwenye ofisi moja. Mko watatu, kanisa moja, ofisi mnaenda kufanya interview ni moja. Na wote mmeenda kuombewa kwa mchungaji huyo huyo. Lakini katika nyinyi watatu anatakiwa mmoja. Sasa kwa nini anachukuliwa yule mmoja? Na nyinyi wote mmeenda kwenye maombi ya mchungaji huyo huyo, mmeenda kwenye madhabahu ile ile, mmefanya nini, kila kitu. Kuna kitu ambacho kitakuwa ni extra kwa yule mwingine, na huyo hicho kitu extra ni principle ya kimungu ambayo nyinyi wengine hamjaifuata. Mfano, neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Sasa kuna watu ambao hawafanyi kitu chochote wanamuomba Mungu, alafu kuna yule ambaye anafanya kitu na anamuomba Mungu. Mungu ataanza kumjibu yule anayefanya kitu na kumuomba kwanza. Unless nyinyi wote watatu mko katika level moja, mnafanya kitu kimoja, lakini kama mko wengi katika maombi mnamuomba Mungu, Mungu huwa analiangalia neno lake, anaangalia ahadi yake, anaangalia kile ambacho amesema anataka kufanya. Kwa hiyo yule ambaye ataenda extra mile na kukifanya kuliko nyinyi wengine, yule ndio atakayepewa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ndio ambaye atakabidhiwa kile kitu. Kwamba tuna watumishi wengi, tuna wachungaji wengi ambao wote wanamjua Mungu na wote wanamuomba Mungu. Lakini kuna ambao wamebarikiwa. Kwa nini? Kwa nini hawa hawana baraka? Hawa wengine wana baraka. Yaani Mungu amewabariki. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna huyu mtumishi anaenda extra mile. Yaani kama ni extra mile nikimaanisha kwamba hana uvivu. Kitu cha kwanza, sio mvivu. Sio mvivu nikimaanisha kwamba sio mvivu kwa mambo ya kiroho na sio mvivu kwa mambo ya mwilini. Kwa mambo ya kiroho, sio mvivu kwa maombi yake, kwa namna anavyoomba. Kaa umuulize uone kama analala kama wewe. Kaa angalia ratiba yake. Utagundua ni mtu ambaye anafunga sana. Utagundua, angalia historia yake, utakuta anakuambia mimi kuna mtumishi mmoja nishawahi kumsikia anasema, niliingia kwenye maombi, Mungu alivyoniita kwenye utumishi, nikawa natafuta direction ya namna ya kuanza kufanya utumishi. Katika kutafuta direction nilianza kufunga, nikafunga na kuomba, nikaendelea kufunga na kuomba. Sisikii Mungu akisema na mimi kitu chochote. Nimeshafunga na kuomba karibu, sio alifunga ni miezi mingapi? Sio kufunga bila kula kabisa, lakini ni ile kufunga masaa yako 12. Nimeshafunga na kuomba kwa muda sio fulani, nashangaa Mungu ndio anazungumza na mimi, ananiambia na kuona unaomba. Basi hilo. Badala, yani Mungu hakumjibu kile anachouliza kwamba nahitaji direction ya ministry, nahitaji nifanye nini. Hakujibiwa kwa muda huo wote, alafu Mungu akamwambia naona unaomba. Baada ya miezi mingi ya kuomba. Sasa mtu anayekupa ushuhuda wake wa namna hiyo na namna alivyomtafuta Mungu, huwezi kujifananisha na wewe ambaye unakula na yaani unamtumikia Mungu, lakini wewe mifungo kwako hauamini kwa habari ya mfungo, hauamini kwa habari ya kumtafuta Mungu, unaamini kwa habari ya nguvu zako mwenyewe. Yaani hapo lazima muwe na utofauti. Unaamini kwa habari tu ya kuomba maombi yako ya kawaida na kuna nini, lakini kuna yule anayejikana kuliko wewe, kuna yule ambaye amefanya extra. Kwa hiyo lazima yule aangaliwe. Kwa hiyo Mungu anaangalia hizo principles zake kama kwa namna hiyo. Ndio nilikuwa nataka ni elaborate vizuri. Kwa hiyo Rebeka, Labani wote walikuwa na tabia moja na walikuwa wanafanya deception, walifanya deception. Hao ina maana ni kama walikuwa wanatembea katika laana, yani direct. Na huyu Labani alikuwa anaabudu miungu mingine. Alikuwa hamwabudu Mungu wa Israeli. Alikuwa anaabudu miungu mingine. Kwa nini? Hebu angalia kwenye ile Mwanzo 31:19. Neno la Mungu linasema Mwanzo 31:19. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli aliviiba vinyago vya babaye. Bwana Yesu asifiwe.
Raheli ni mtoto wa Labani ambaye aliolewa na Yakobo. Nimeshaisema hiyo kwamba Yakobo alioa Lea na Raheli, wote walikuwa watoto wa Labani. Raheli akaiba vinyago vya baba yake. Vinyago ni miungu. Inamaanisha kwamba ni alikuwa anaabudu miungu mingine. Nakumbuka sasa Yakobo, kwa sababu yeye alikuwa akimwabudu Mungu wake, Mungu wa baba yake Ibrahim, Isaka. Na alikuwa anatembea na mtembeo wa ile baraka ya kutoka kwa Isaka. Mungu alimbariki sana Yakobo kiasi ambacho alivyokuwa kwa Labani, Labani alikuwa anafaidika na ile baraka ya Yakobo. Unajua kuna mtu ambaye amebarikiwa, ukikaa naye kwa karibu, wewe unajiona na wewe umebarikiwa. Lakini unapoondoka au yule mtu anapoondoka, unaanza kuona kule zile baraka ambazo mlikuwa mnapata zinakuwa hazipo. Kwa nini? Yule aliyekuwepo katika hiyo familia ndio aliyekuwa ana baraka. Kwa kuna wakati mwingine watu hawaelewi kwamba kuna watu wameshabeba baraka. Kwa hiyo anapoenda, anapoingia mahali, aidha ni kwenye familia au katika nchi au katika wilaya au katika mkoa au katika ofisi, yule mtu anapoingia kwenye ile ofisi, mnaanza kuona kuna shine. It's not about the star, sio kuhusu nyota. Yule mtu anaweza ikawa sio nyota yake inayofanya hivyo, ila ni baraka ile aliyobeba, kwamba akienda mahali lazima na hapo kubarikiwe, kama vile taa inavyoingia katika giza. Taa inavyoingia katika giza ni lazima kote kuanze kuwa na nuru, lakini ile taa inapoondoka katika kile chumba kinarudi kuwa katika ile giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao wanakuwa wamebeba baraka, anapoenda mahali kwenye laana, ile eneo linaanza kuwa na baraka. Kuna watu wanaweza wakaingia, hata anaweza akawa ni mwanasiasa tu, anaweza akaingia katika mkoa fulani, au anaweza akaingia katika nchi fulani, au akaingia katika nchi. Labda nitoe mfano mzuri. Mfano mzuri wa rais wetu ambaye ameshaondoka madarakani. Alivyoingia tu madarakani, tukaanza kuona kuna vitu vinafanyika. Yaani kuna miundombinu inabadilika katika nchi. Kuna miundombinu tunaanza kuona madaraja, tunaanza kuona mabarabara, tunaanza kuona majengo marefu. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliingia na baraka. Tunaanza kuona kuna utendaji kazi serikalini unakuwa serious. Watu tukienda kwenye maofisi ya kiserikali tunaona tunaanza kupata furaha. Tunaona kama tunahudumiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema labda kwa sababu yule mtu alikuwa serious sana. Kuna baraka ambayo aliibeba. Kuna watu ambao wanashare baraka ya Israeli. Kuna watu wanaweza wakawa ni Watanzania lakini ni Waisraeli. Sio kama naeleweka. Yaani kuna watu ambao wametoka ukoo wa Israeli na kuna watu ambao wengine wametoka ukoo wa Nuhu, sijui nani nani. Kuna watu wametoka ukoo wa Esau. Kuna watu wametoka ukoo wa Israeli ambaye ni Yakobo. Kwamba sio Muisraeli, sio mzungu peke yake. Muisraeli, kumbuka sisi ni genetic ambazo zinabadilika. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe ni uko hapa hapa Tanzania lakini Muisraeli. Sio wa kiroho. Sio wa kiroho kabisa, wa damu. Kwa hiyo kuna Waisraeli wa damu na ni wako Afrika, na wengine ni wa Tanzania, na wengine ni Mchaga kama wewe, na mwingine ni Msukuma kama wewe. Lakini ile damu yake ni damu ya Yakobo. Sio kama naeleweka. Ni damu ya nani? Ya Yakobo. Kwa hiyo ana DNA ya baraka ndani yake. Haleluya. Ana DNA ya ambukizo la baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anakiingia mahali kuna badiliko. Kuna mtu akiteuliwa mahali kama labda ni mbunge wa sehemu fulani, wa kijiji fulani, wa sehemu fulani, yani anapoingia kunatokea tu mabadiliko katika lile eneo. Kuna kuwepo na baraka inayokaa. Na baraka ya Mungu ni baraka inayokaa. Inamaanisha kwamba hata yule mtu anapoondoka, ile baraka haifi. Vile vitu alivyovifanya havifi, vinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile vitu alivyofanya kama ni tangible, vinagusika, ni vitu vinavyoendelea kufanya nini? Kuendelea kushine. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiingia mahali wanaleta nani. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa Yakobo. Alivyoenda kwa Labani, alileta nuru. Kwa hiyo Labani alikuwa akitembea katika ile nani, na alikuwa anajua Labani kabisa kwamba hapa ninatembea katika hii baraka ya Mungu wa Yakobo na sio miungu yangu. Sasa huyu Raheli, unajua watoto huwa wanaamini sana wazazi wao, wanawaamini sana baba zao. Naona Raheli yeye alijua kwamba hii miungu ya baba yangu ndio inanisaidia mimi, ndio iliyonipa mimi uzao, ndio ambayo imenibariki, ndio imembariki mume wangu. Yeye alijua ni ile miungu ya baba yake, lakini hakujua ni Mungu wa Yakobo ndiye aliyefanya, ndiye ambaye alishusha baraka zote. Hakujua. Yeye alijua ni Mungu wa baba yake. Kwa hiyo akasema nikiviiba hivi vinyago, kama kipindi kile cha sanduku la agano. Sanduku la agano, Mungu alikuwa kwenye ile sanduku la agano na alikuwa alishamwambia Musa, kokote pale utakapokwenda na ile sanduku la agano, mimi nipo na nitakupa ushindi. Kwa hiyo kuna kipindi Wafilisti waliliiba lile, hivi ni sijui Wafilisti au ni nani, waliiba lile sanduku la agano wakakimbia nalo. Na walivyoliiba, sio kwamba Mungu alibadilisha akasema nyinyi mmeiba kwa hiyo mimi natoka humu. Walivyoliiba wakalipeleka kule kwao, wakapigana na wakashinda. Kwa sababu walichukua kile ambacho Mungu ameshasema ni cha kwangu na kitashine. Kwa nini mtu akiiba destiny yako ambayo ni Mungu ndo amekupa, akichukua na kaenda kuitumia na anafanikiwa? Kwa nini? Kwa nini mtu anaiba nyota? Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanajiuliza sana. Wanasema hawa watu wanaotuambia kuna kuibiwa nyota ni waongo, ni nini nini, kwa sababu mtu aweze akaiba nyota, akaiba kipawa cha Mungu, akaenda akakitumia kwenye nguvu za giza. Ni sawa na vile walivyoiba sanduku la agano, waliiba na alikuwa ni maadui, wakalipeleka na Mungu alikuwa pamoja nao, kwa sababu Mungu alishakuwa katika lile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vile vile watu ambao wanaweza wakakuibia, wakaiba karama yako, wakaiba macho yako ya rohoni ambayo Mungu alipanga wewe uyatumie kwa utukufu wake, uyatumie kwa ajili ya kulitukuza jina lake, kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kutoa unabii na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini watu wanaiba, wanatumia kwa ajili ya kazi zao za giza, na yanatumika. Sasa hapo utaanza kusema kwa maana ndo kwa sababu hiyo kusema narejesha, sio kwamba ukiyarejesha yanakuja na nguvu za giza. Unachukua cha kwako unarejesha, kama vile sanduku la agano lilivyorejeshwa, lilichukuliwa likarudishwa pale. Hakukuwa na upako sio nguvu za giza kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo pale ambapo unamuomba Mungu urejesho kwa habari ya vitu vyako vilivyoibiwa, gari yako imeibiwa, mali zako zimeibiwa, pesa zako zimeibiwa, zinarudi vile vile. Sio kwamba zinarudi na upako wa mizimu na nini. Zinarudi, nasema Mungu nazichukua hizo ni fedha zangu. Na sio zako tu, sisi tunaruhusiwa hadi kuchukua utajiri wa mataifa, utajiri wa baharini. Sisi tunaruhusiwa kufanya hivyo na kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Labani alielewa kabisa kwamba ni Mungu wa Israeli ndiye aliyenibariki. Lakini Raheli alifikiri ni nani? Ni Mungu wa baba yake ndio alifanya nini? Alimbariki. Akachukua vinyago vya baba yake akavificha, akakaa navyo, kwa sababu hapo ni Yakobo aliondoka kwa Labani. Na kumbuka Yakobo alivyoondoka kwa Labani, bado Mungu wake alikuwa anambariki. Na Mungu wa Yakobo na nani huyu Labani, hizi zile baraka zikamuondoka. Zile baraka zikamuondoka. Kwa hiyo Labani aliendelea kutembea katika ile laana. Alitembea katika laana, alitembea katika laana kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Mtu ambaye ana laana, kuna wakati unafika baraka inamkimbia. Kwamba kuna wakati unafika yule aliyebeba ile baraka anakukimbia. Kwa nini?
Mpaka utakapoamua kuteka baraka alionayo na kuteka kile kinachomfanya yeye abarikiwe, sio kukiiba, yaani na wewe kujiungamanisha. Mfano kama Labani angeamua kutupa miungu yake na kuambia mimi ninamhitaji huyu Mungu wako, ninataka nitembee na Mungu wako, nataka nimwabudu Mungu wako, angepata sehemu ya ile baraka yeye kama yeye, sio kwa ambukizo, sio kwa kwamba huyu Yakobo aondoke Anania, angepata ile baraka hata kama Yakobo angeondoka, bado angeendelea kutembea katika ile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Labani pia hakumtumikia Mungu wa Ibrahimu, ingawa walikuwa ndugu, kwamba yeye alizaliwa na baba mwingine, hakuzaliwa na Ibrahimu. Kwa hiyo ingawa walikuwa na undugu fulani, lakini hakuwa anamtumikia Mungu wa Ibrahimu, bali alikuwa anatumikia miungu yake mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu akawa amebeba zile baraka automatic. Ni baraka ambazo hauna haja sio kufuata kitu gani. Yaani unachotakiwa ni kuendelea kumuishia huyo Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim, na kuendelea kumwabudu huyo Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia adui huwa anakuwaga na ni baraka in disguise. Yaani kama baraka iliyojificha. Shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja sana. Ili aweze kukuhadaa, ni lazima aweke deception. Ni lazima aweke kuonekana kuzuri, kwamba kile anachokifanya ni kizuri. Kwa nini nakwambia hivyo? Kumbuka hata watu ambao wako katika dini nyingine ambazo hawamwabudu huyu Mungu tunayemwabudu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na wao wanakatazwa dhambi. Watu ambao wanaenda kwenye mashetani na mizimu, kuna vitu fulani wanakatazwa pia. Unakuta mtu anakatazwa usinywe pombe, kuna mwingine anakuja anakatazwa usilale ovyo na wanawake. Yaani kuna vitu ambavyo wanakatazwa kiasi ambacho yule mtu anakuwa anafikiri anachokifanya ni sahihi kwa sababu kuna kitu kimekataliwa, kuna dhambi imekatazwa. Kuna watu ambao wako katika dini nyingine ambayo ni deception, ni full deception hiyo dini. Wanajiona wako sahihi kwa sababu wamekatazwa dhambi. Lakini shetani angekuja kama mzima mzima, anasema hii ndio dini yangu, kwenye hii dini yangu mtaruhusiwa kufanya vyote, mtazini, mtafanya nini, mtanini, mtanini. Amewawekea deception. Lakini kuna kitu yani anawekea ile, lakini kuna mambo fulani fulani ambayo anahakikisha wanayafanya kinyume na Mungu. Yaani anahakikisha wanafanya kinyume na Mungu ili wasiwe sawa sawa na Mungu. Labda ndio hivyo wanaruhusiwa, okay, utaoa zaidi ya mke mmoja. Utafanya hivi na hivi, utafanya, lakini nyuma yake kuna deception. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna fulani ya deception ili yule mtu aendelee kukandamizwa kwenye ile dini na asimwabudu Mungu aliye wa kweli, asimwabudu Mungu sahihi. Kwa hiyo Labani yeye hakumtumikia Mungu wa Ibrahimu, ingawa alikuwa na ndugu. Kwa hiyo hiyo ilimfanya Labani aendelee kutembea katika ile laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajuaje familia yako, ukoo wako unatembea katika laana kwa sababu ya miungu mingine? Yaani kwa sababu ya kuweka miungu mingine. Utajuaje familia yako inatembea katika hiyo laana kwa sababu ya kuwa na miungu mingine? Maana kuna laana, lakini kuna laana ambazo zinakuja kwa sababu ya miungu. Utajuaje? Kwanza utaona kuna kitu kinaitwa deception inatembea sana kwenye hiyo familia au ukoo. Yaani deception inatembea sana kwenye familia. Deception ni nini? Deception ni nimeshatoa maana yake. Kuna ule uongo ambao unakuwa presented kama ukweli, lakini nyuma yake unakuwa na lengo baya.
Unakuwa na nia mbaya. Sio kama unanielewa, kama ambavyo alivyokuwa amefanya Labani. Labani alikubaliana na Yakobo vizuri kabisa. Akamwambia sawa, wewe utamchukua huyu binti yangu Raheli, si unamtaka sawa. Basi toa mahali, na mahali utakapofanya tumika miaka 7. Ukishatumika miaka 7 unamchukua zako Raheli. Hakumwambia kwamba anza kufanya kwa ajili ya Lea, kwa sababu alikuwa anataka, alikuwa na tamaa. Kwa hiyo alikuwa anataka vyote, apate vyote. Kwa hiyo akasema, ha, sawa, wewe usifanye hivyo. Hii ndio itakuwa mahali yako. Akafanya, akatumika. Baada ya miaka 7 akajua sasa ndo naenda kumchukua sasa mke wangu. He? Akaambia bwana, kwenye ukoo wetu huwezi kumchukua mdogo kabla ya mkubwa. Kwa hiyo mchukue kwanza huyu hapa ambaye alikuwa hajamtumikia. Kwa hiyo ndani yake yeye anajua kwamba ninafanya kazi kwa ajili ya kitu fulani, lakini mwisho wa siku anakuja kufanyiwa kitu kingine. Kwa hiyo unakuta hata huo ukoo unakuwa unafanyiana hayo mambo. Yaani unakuwa unafanyiana vitu vya ubaya, vitu vya iana, yaani wenyewe kwa wenyewe hawaendelei kwa sababu wanafanyiana vitu vibaya. Kwa hiyo huo ukoo au hiyo familia ambayo inafanyiana vitu vibaya vibaya, yani hawapendani, Yaani iana iana tu ndio viko pale. Hapo unajua kabisa kuna kitu cha madhabahu ya ukoo ya miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu. Gideon aliambiwa na Mungu, Bwana, kuna madhabahu ya baba yako, ili wewe uende na mimi, hauwezi kwenda na mimi na hii madhabahu. Vunja kwanza madhabahu ya baba yako, jitenge nayo, achana nayo, ondoka kabisa. Halafu ndio ufanya nini? Unifuate, na ndio nitakuwa pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo nitakutumia wewe ili uweze kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo alimtumia kwa namna hiyo, kwamba Mungu aweza akachangamana na miungu mingine kwa pamoja, yaani ukaiabudu miungu pamoja na Mungu kwa pamoja. Na kuna watu wako hivyo na kuna koo ziko hivyo, yaani mtu ni Mkristo na mwingine ameokoka, lakini bado ameishikilia miungu ya kwao. Kama Raheli bado alitaka kuondoka na vinyago vile vya kwao, akiamini vile ndio vinavyomsaidia. Kwa mtu mwingine anakuwa ameokoka vizuri lakini bado anailizi. Mtu mwingine ameokoka vizuri lakini bado akiambiwa kuna habari ya huku mizimu jamani, kuna habari ya kwenda kutoa jamani, jamani naomba tuchangiane twende tukafanye tambiko, na yeye anachanga. Hajatoka bado kule. Kwa hiyo unashangaa mambo yako yanakuwa mabaya, yanakuwa mabaya kwa sababu uko sehemu zote mbili, uko huku, uko huku. Unatembea katika hiyo laana ya mizimu na bado huku unataka kuingia katika baraka ya Mungu. Lazima uachane na hiki kwanza, ndipo uenende katika njia ya Mungu. Achana na mambo ya ibada za sanamu, achana mambo ya mizimu na matambiko. Ndipo sasa uanze kuambatana na njia ya Mungu, kuambatana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa utakuwa umenielewa somo la leo. Ilikuwa ni somo fupi, lakini ni somo ambalo ukiendelea kulichanganua wewe mwenyewe unaweza ukajiangalia pia katika maisha yako. Je, ninatembeaje? Je, shida nilizo nazo hizi yawezekana kabisa ni kwa sababu ya matambiko ambayo ninayafanya. Na matambiko sio kwamba unaenda lazima uende pale kwenye makaburi, sio ukafanye nini. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika familia wewe unaviona ni vya kawaida, lakini sio vya kawaida. Kile kitu ambacho kinatakiwa kifanyike pale ndani kila siku kama tabu, yawezekana ni namna ya matambiko. Yaani mfano mnasema okay, sio nichukue mfano gani, labda mama akishapika chakula ile sufuria limebaki ule ukoko, lazima mtoto wa mwisho ale ukoko. Wewe ndio mtoto wa mwisho, yani ndio unaelishwa ule ukoko, kwamba lazima ule ule ukoko, asile mtu mwingine. Kila siku, kila siku, kila ukipikwa, yani ni wewe ni lazima. Hivi ujiulize kwamba hiki ni kitu gani?
Hizo ni directions za mizimu, na wewe unakuwa unafanya nini? Umeunganishwa kule. Yawezekana umeokoka, lakini kuna kitu fulani ambacho kila kikifanyika wanakuhusisha. Kuna watu wanakunywaga maji ya chumvi kwenye ungo, wanachukua maji ya chumvi anakunywa kwenye ungo. Wewe kila siku unapewa yale maji ya chumvi, wewe unaona ni kitu cha kawaida, si ni ungo tu umenunuliwa hapo Mlimani City. Kwa hiyo unaona ni sawa, lakini sio sawa. Wewe umeungamanishwa. Kwa hiyo lazima ujiondoe na ukatae ile mila. Unapojiondoa na kuikataa ile mila, umeshaondoka kule kwenye ile trend wanayoifanya, kwenye ile ibada wanayoifanya. Kwa hiyo leo unaweza ukaanza kuomba ukaikataa mizimu, ukaikataa sana sana, watakupiga kwa sababu unawaumiza na uko kwao. Yaani bado uko kwao, alafu wewe unawapiga ukiwa ndani kwao. Lazima wakuchakaze sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unapigana na hizo roho na hiyo miungu mingine, lazima kwanza ujiombe rehema kwa Mungu, toba na rehema kwa habari ya hiyo miungu iliyofanyika. Yawezekana na mimi nilishiriki kwa namna moja au nyingine, naomba rehema. Yawezekana mababu zangu, kaka nani, baba zangu walishiriki, naomba rehema. Lakini ukiona kuna kitu fulani ambacho kinatendeka katika familia mara kwa mara, hicho na wewe unatakiwa kuachana nacho. Amua kwamba Disemba hii siendi na ni kijijini. Hebu amua hivyo kwamba Disemba hii mimi Moshi siendi. Wataruka, watainuka watu, ambaye mimi siendi Disemba, nitaenda Januari. Mimi siendi Disemba, nitaenda kuona hata mwezi wa 5. Kwa hiyo hapo hizo trend unazozifanya ndio nani. Yaani mkimaliza hapo ikifika Disemba ni kwenda kusafisha, kufagia makaburi, unaona makaburi yana tiles vizuri. Oh, si makaburi yana tiles bwana, tuna deki. Hauna tofauti na yule ambaye ana kaburi tu la nani, wanaenda wanang'oa alafu wanaweka nani. Haina tofauti na nyinyi ambao mnaenda kwenye makaburi ya tiles alafu mnakunywa nani wine kwenye makaburi ya tiles. Au mnaenda mnakunywa mbege pale kwenye makaburi ya tiles. Hauna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna hiyo ya kufanya wewe kujitoa katika hiyo miungu mingine na kujiondoa katika hiyo laana ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa njia ya toba, lakini kuacha trend na pattern yote inayofanyika. Lakini ili kuondoka katika trend na pattern ambayo iko katika ulimwengu wa roho, unatakiwa kukaa sana kwenye maombi, hasa maombi ya kunena kwa lugha, kwa sababu unapokuwa unanena kwa lugha kuna siri za kimbingu unazinena. Kuna mambo ya kiroho ambayo, kuna vitu ambavyo unaviharibu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kaa katika kunena kwa lugha, kaa katika kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kwa leo, kesho, kesho kutwa, hivyo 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 hivyo. Kuna mambo ambayo utakuwa unaanza kuna namna Mungu ataanza kufungua akili yako, fahamu wako, macho yako. Kuna vitu utaanza kuviona na utasema hiki kitu mbona kama sio sahihi. Umeona? Pale unapokuwa unaendelea kuomba ndio kuna macho yako yanaendelea kufunguka. Unajua macho ya rohoni kufunguka sio kwamba lazima uone kitu kama TV. Macho yako ya rohoni yanapofunguka ni kwa namna ambavyo unaanza kuyaona mambo vile ambavyo ulikuwa huyaoni kabla. Ndio macho yako ya rohoni yamefunguka. Kuna mambo ambayo ulikuwa unayaona kwa namna hii, lakini baadaye unaanza kuyaona vingine. Kuna namna uko katika mahusiano na mtu fulani, kumbe huyo mtu uko kwenye mahusiano naye anakuloga. Wewe unaona ni wa kawaida. Kila siku anakuambia, oh baby jamani naomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Usinywe baby, ili usifanye nini nini nini. Kumbe mwenzako anakupa maelekezo. Wewe unaona kama ni mambo ya kiupendo. Sasa unapokuwa unaendelea kuomba, unaanza kujiuliza, hivi kwa nini ananifanyaga hivi? Hivi kwa nini ananipaga hela anayonipa ni lazima anipe 10,000? Huyu hela anayonipa lazima anipe laki. Kwa nini? Kwa nini ni hivi kila siku anafanya hivi? Yaani unaanza kujiuliza, macho yako yanafunguka kwa sababu ya kuanza kuomba, kwa sababu ya toba, kuomba toba, rehema na kukaa katika maombi ya muda mrefu, sifa ya muda mrefu na kunena kwa lugha. Kama uneni kwa lugha, kaa katika sifa ya muda mrefu. Sifa ya muda mrefu ya kuimba na ya kusema maneno ya kumsifu Mungu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, na kile kinachokuja, yale maombi yanayokuja yaombe. Lakini kama uneni kwa lugha, tafuta sana kunena kwa lugha. Kuna siku nitakuja kufundisha kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu, na kuna watu ambao wananiangalia, Mungu atawajaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuomba kwa ajili ya hilo ili nipate kibali. Mungu anipe kibali.
Kwa sababu kile Mungu anachotoa ili upate kibali ndicho ambacho anawahudumia watu. Yaani ukitunga tu neno watu hawapokei. Lakini kile ambacho Mungu anakuja anasema na wewe, kuna mtu anapokea. Anaweza akawa ni mtu mmoja tu kati ya watu 1000 wanaoniangalia. Inaweza nikawa nazungumza hili neno ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Kwa sababu Mungu anathamani na anathamini mtu huyo mmoja, roho ya mtu mmoja. Sio lazima muwe 1000 ambao mtaguswa na hili neno na kuwabadilisha. Ila anawezekana yuko huyo mtu mmoja ambaye ataguswa hili neno na kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kuniombea Mungu anipe kibali. Kwa Mungu akinipa kibali ujue ananipa na neno na namna ya kulifundisha. Kwa hiyo Mungu anipe kibali niweze kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu, na wewe Mungu atakujaza Roho Mtakatifu kupitia huduma hii hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa una sadaka yako na unataka kumtolea Mungu, basi unaweza kunyosha mkono wako tuombe pamoja kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo unataka kumtolea Mungu kupitia hizo namba hapo chini. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu ambaye anataka kutolea matoleo. Baba, ninaomba ukambariki asipungukiwe, kapu lake la unga lisipunguke. Mungu kawe pamoja naye, akaunti zake za benki zisipungue. Anapokuwa akitoa, ninaomba ukamkemee yule alaye, ukamkemee yule aibaye, kwa jina la Yesu Kristo asipate nafasi katika uchumi wake na katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina. Mungu akubariki sana pale unapotoa. Na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza neno hili. Ninakualika tena siku nyingine, karibu ukapate kujifunza neno la Mungu. Amen.